Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amezindua kitaifa mpango wa usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 katika ngazi ya kata mkoani Mwanza unaotarajia kuzifikia kata 191 za halmashauri 8 mkoani humo zenye jumla ya vituo 389 vya kutolea huduma za afya kwenye mkoa huo. Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Uzinduzi huo umefanyika katika zahanati ya Mkorani wilayani Nyamagana, ambapo Waziri Profesa Kabudi amesema lengo kubwa la mpango huo ni kupanua wigo wa uandikishaji watoto wa umri chini ya miaka 5 kupitia utaratibu huo.
Tutakaohakikisha kwamba watoto wote waliozaliwa hospitalini na ambao wamezaliwa kwa wakunga wa jadi au waliozaliwa hospitalini lakini kwa sababu ya mila hawakupata majina, sasa wote wanaandikishwa, na utaratibu huu baadaye utaenda nchi nzima.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amesema.
Lakini huenda tukavunja hata rekodi ya kitaifa. Ukitupanga kwenye nchi za maziwa makuu, huenda mkoa wa Mwanza ukawa kinara, ukawa wa kwanza. Sababu tunazo, Mheshimiwa Waziri. Kazi waliofanya UNICEF haijapotea. Kazi ambayo RITA imeifanya kwenye mkoa huu na mafunzo yote haijapotea.
2015, Mheshimiwa Waziri, tulifanya mabadiliko makubwa na maamuzi makubwa ambako tuliamua kwamba usajili ufanyike uende zaidi kwenye vituo vya tiba. Tukaongeza vituo takriban 378.
Naye kaimu mkurugenzi wa ulinzi na haki za kisheria Lina Msanga amesema hadi sasa RITA imefanikiwa kusajili watoto milioni 6 katika mikoa 20 ya Tanzania.
Mpango huu wa usajili wa watoto kwa upande wetu kama RITA umeonyesha mafanikio makubwa na hata kututangaza sisi kimataifa, kwa maana ya kwamba Tanzania imekuwa ni nchi ya mfano na nchi champion kwa Afrika, na ndio inayo katika makongamano mbalimbali tunatoa uzoefu wetu kwa nchi nyingine.
Kusema kweli hili zoezi kwangu nimepokea vizuri kwa sababu imeturahisishia ambao tuko mbali kwa ajili ya kupata cheti kwa urahisi hata kama ukiwa mbali, kwa sababu kusogeza katika vituo vya afya katika serikali za mitaa. Kwa kweli nimefurahi kwa vizuri.
Nikiripoti kutoka katika ziara ya Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, naitwa Mabere Makubi wa ITV.